Hii hoja ya mikopo hii yenye riba kubwa sana si hoja tu kwa maelezo yaliyotoka hapa, si hoja tu ya wale wanaotoa mikopo kwa urafiki, kwa kujuana ama kwa kijijini yuko mtu mmoja. Taasisi za kifedha pia zinadai riba kubwa hata zenye leseni. Na sasa kwa sababu zile leseni zinavyotolewa zinatolewa na upande wa serikali, hili ndio jambo linatakiwa kwenda kutazamwa. Kwa nini? Kwa sababu hata yule mwingine, kama hii taasisi ambayo imesajiliwa inaweza kusema riba mpaka 80%, yule wa kijijini sina yeye atafanya hivyo, kwa sababu hata huyu mwingine ndicho anachofanya. Hata yeye wa simu kama anafanya hivyo, na yeye ndicho atakachofanya, kwa sababu ulichofanya ni kwamba hujaenda kwa mwenye simu, umeenda kwa huyo ambaye anayo mkononi. Sasa mwanzo mimi nilikuwa nimeelewa ni wale wanaweka tu matangazo mahali vibao wamebandika, na sio hawa ambao wana leseni. Lakini kwa maelezo yaliyotoka kwa waheshimiwa wabunge, hata wenye leseni bado wanatoa mikopo ya aina hii. Sasa wale mnao uwezo wa kuwafuatilia, na hilo kwa sababu mnao uwezo wa kuwafuatilia, tusiwasukumie tu wananchi kwamba wananchi wenyewe wanakimbia, wananchi wenyewe wanakwenda, wananchi wanakwenda kwa sababu hawana namna nyingine. Na kwa sababu sote tunakubali kwamba taasisi zetu za kifedha hazijafika huko. Mheshimiwa Waziri, umehitimisha hapa vizuri, na ndio maana nafikiri umesikia makofi mengi hapa. Serikali ilichukueni jambo hili kwa uzito unaostahili, kwa sababu wananchi wanapata tabu. Kwa hivyo basi sasa bunge kwenye hoja hii, kwa namna mijadala ilivyokuwa, imeniwia ngumu kidogo kusema bunge linaazimia nini kwenye hoja hii, kwa sababu inaonekana ni pana kuliko ilivyofikiriwa mwanzo kwamba pengine ni kundi fulani na hivi na hivi, lakini inaonekana hata taasisi zenyewe za kifedha pia zinatoa hiyo mikopo ambayo ina riba kubwa ambazo zinashindwa kubebeka. Kwa hivyo nafikiri Mheshimiwa Waziri, kwa kile ulichohitimisha hapo, upande wa serikali lichukueni hili, mlifanyie kazi na muone namna ya kutoa mwongozo. Kwa nini? Mkisema tu ni soko, ndo maana niliuliza hapa, hata tukisema 100% hilo soko je, ni sawa? Hapa mwishoni umesema kwa hizi zilizosajiliwa mwisho 3.5%. Fanyeni tathmini hizi riba mliziweka lini? Kwa sababu pia maisha yamebadilika. Mheshimiwa Waziri hapo ameeleza watu kama wanaweza kupata mikopo kwa simu sasa, manake wanaweza kutafutwa. Kwa nini? Simu si zimesajiliwa? Je, bado kule kuogopa ni kukubwa kiasi hicho kwamba mtu anayekopa shilingi 1000 inabidi alipe 1000 kwa sababu unaogopa hatolipa? Kwa hiyo mazingira yamebadilika, na nyinyi pia mfanye hii kazi kwa maana ya kutazama mabadiliko yaliyopo, na kama natafuta neno la risks hapo ni kubwa kiasi hicho ama zimepungua, na nyinyi punguzeni upande wa riba, wananchi wasipate tabu hizi wanazozipata sasa hivi.